Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine ambayo tena Mungu ametujalia kukaa darasani pake tupate neema ya kujifunza tena. Ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu na ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, nikiamini kabisa kwa ujasiri ya kwamba Mungu atakwenda kukusikizisha na utapokea na utapata kitu ambacho kitakusaidia kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Basi ninaomba kabla hatujaingia katika kwanza somo hili, ninaomba tujiweke mikononi mwa Mungu. Mungu uliye hai katika Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu uliyetufanya, ndiye Mungu ambaye pia umetuwekea nyakati na majira, ili katika hizo nyakati na majira tukutafute wewe. Na unasema katika neno lako ya kwamba hata kama tutakutafuta kwa kupapasa papasa, utaonekana kwetu. E Mungu, asante tena kwa ajili ya majira haya ambayo umetupa jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya nyakati hizi ambazo Mungu tena umetupa jioni ya leo. Nami mtumishi wako niko tayari kabisa kusema kile chote ambacho umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya watu wako, e Bwana. Na unijalie katika Roho wako Mtakatifu kusema kwa ujasiri siri za ufalme wako, kunena kwa ujasiri kile ambacho Mungu umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kuwapa na kushare na watu wengine, e Bwana. Asante kwa sababu bila we Mungu tusingekuwa jinsi tulivyo. Asante kwa sababu e Mungu, maisha yetu bila wewe Mungu kuhusika tusingekuwa jinsi tulivyo. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu Mungu unatupigania. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu Mungu unatutetea. Nami Mungu ninaomba wakati huu tunapokwenda kuianza haya mafundisho, ninaomba upako wako wa Alfa uanze pamoja nasi, na ule upako wako wa Omega, e Bwana, ukamalize pamoja nasi pale mwisho. Na Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, ninaomba atembee pamoja nami, akinisaidia namna ya kunena, akinisaidia namna ya kueleza kile kitu ambacho Mungu umeweka ndani ya moyo wangu. Asante kwa ajili ya kila atakayehudhuria, asante kwa ajili ya kila atakayefuatilia hili somo, e Bwana, iwe ni live au baada ya hii live. Ninaomba nguvu yako itakayotufunika na kutembea nasi, e Bwana, ikawe pamoja naye hata ambaye hatashiriki pamoja nasi mafundisho haya kwa jinsi ya hii live. Asante kwa uaminifu wako Bwana, maana ninaamini ya kwamba uko pamoja nasi tena siku nyingine ya leo. Asante kwa uaminifu wako Mungu. Amen. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki pamoja nasi leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mafundisho ambayo yenye kichwa cha somo kinachosema ya kwamba Mungu anapokuchukua hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine, kuna mambo unatakiwa usiyafanye. Ya kwamba Mungu anapotaka kukuchukua hatua moja ya maisha kukupeleka hatua nyingine, kuna mambo ambayo ni lazima uhakikishe unachunga usije ukayafanya, kwa sababu hayo mambo ukitokea ukayafanya, kuna jinsi ambavyo yanaweza yakakuchelewesha kusogea hatua nyingine, au yanaweza yakafanya wakati mwingine ukakaa muda mrefu hapo mahali wakati Mungu angeweza akakutoa na kukupeleka hatua nyingine. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu yuko pamoja nasi tena jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini kwa uaminifu wake atatembea pamoja nasi na atatusaidia tupate kutembea sawa sawa na mapenzi ya kwake. Na nilikwambia ya kwamba lengo la somo hili ni kukukumbusha na kukuonyesha uaminifu wa Mungu juu ya maisha ya kwako. Na tukatazama kile kitabu cha Kutoka ile sura ya pili ule mstari wa 23 na mpaka ule mstari wa 25. Lakini pia tukaangalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Lakini pia tukaangalia na kitabu kile cha Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 33. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alilikumbuka agano lake ambalo alikuwa ameliapa kwa Abrahamu, kwa Isaka na Yakobo, ya kwamba kizazi chao kitakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400, na baada ya hapo ya kwamba Mungu atakwenda kuwatoa. Na tunaona jinsi Mungu ambavyo ulipofika ule wakati ambao kwake ulikuwa ni sawasawa, alilitimiza neno la kinywa chake na akamtafuta Musa, ndiye akawa sababu ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninakwambia ya kwamba lengo la somo hili ni kukukumbusha na kukuonyesha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako, ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikavuruga au kikauvunja uaminifu wa Mungu juu ya maisha. Na tukazungumza ya kwamba Mungu anapotaka kukuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine, hawezi akaianzisha safari ya hatua yako kwenda hatua nyingine kama hajaandaa mazingira ya safari yako unayoiendea. Kama kuna vitu utavihitaji kwenye safari yako, ikiwa unahitaji maji, basi wewe una uhakika ya kwamba Mungu ametengeneza mazingira katikati ya safari yako kwako atakupatia maji. Na kama Mungu anajua Kwenye safari ya kwako unahitaji chakula, lazima Mungu atakuandalia chakula. Na tukaona mifano ya kwamba Mungu alipozungumza na wana wa Israeli ya kwamba anataka kuwatoa na kuwapeleka katika nchi yao ya ahadi, hawakuwa na chakula walichokibeba, hawakuwa na maji walioyabeba, lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, alishakuwa ametengeneza mazingira katika safari ya kwao ya kwamba atawapa maji kwenye miamba, ya kwamba atawashushia chakula kutoka mbinguni mana, na atawapa kwale wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anapotaka kukuchukua hatua moja ya maisha kukupeleka hatua nyingine, hawezi akakuanzishia safari kama hajakutengenezea mazingira ya safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona pia ya kwamba Mungu anapokuchukua kwenda hatua nyingine, anachokitaka ni kwamba ujue mawazo yake ya kwamba yeye Mungu hawezi kukuacha ukae hapo mahali. Anasema hivi kwamba ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 20 ule mstari wa 9, Mungu anajaribu kuonyesha uaminifu wake, na anapowatoa wana wa Israeli alishakuwa ametengeneza mazingira jinsi ambavyo watakavyotoka, jinsi ambavyo watakavyotembea katika safari yao. Na unaposoma kwenye maandiko Mungu anazungumza kwamba vitu vingine anasema lazima tuviombe kwake. Na tukazungumza kwamba kwa nini Mungu anataka uombe wakati yeye anajua mahali unapopapitia. Na tunaposoma kwenye kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33 anasema hivi, yeye hapendi kumhuzunisha mwanadamu, wala moyo wake hapendi kuona mwanadamu akiteseka. Sasa kama Mungu hataki wala hapendi kuona wanadamu wakihuzunika na kuteseka, kwamba kwa nini sasa anataka uombe wakati anajua unapita katika hali iliyo ngumu? Kwa nini Mungu anataka useme kitu kwake ili Mungu apate kuingilia kati? Tukaona ya kwamba katika mazingira hayo Mungu anataka fellowship, anataka ibada kati ya wewe na yeye Mungu, kwa sababu kama angekuwa ana uwezo wa kukupa kila kitu, kwa sababu anajua una shida, anajua una uhitaji, akawa anakupa bila wewe kuomba, maanake itafika mahali utapoteza uhusiano kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza utaratibu ambao kwa huo utaratibu lazima wewe unayemwamini upate kuomba kwake, na unapoomba maanake unatengeneza uhusiano wako binafsi kati ya wewe na Mungu. Lakini Mungu anao uwezo wa kukupa hata kabla wewe hujaomba. Anachokitafuta sio kwamba bila wewe kuomba aweze akakupa, ana uwezo wa kukupa, lakini anatafuta fellowship, anatafuta ibada. Ni sawa na mzazi unakuwa na mtoto ya kwamba anakuja tu kwako anapokuwa na shida, au unampa tu kitu hata kama hajaomba. Itafika mahali atashindwa hata kukuheshimu, itafika mahali hata uona umuhimu wa wewe mzazi wake. Lakini anapokuwa ana kitu anaomba kwanza, inaongeza thamani ya wewe mzazi, unajisikia kweli na mimi ni baba au mimi ni mama. Kwa hiyo ndivyo jinsi Mungu anavyotaka. Kama ametupa nafasi katika Yesu Kristo kuwa wana, maana yake anataka tuitumie nafasi ya wana mbele zake kuomba na kutengeneza uhusiano mzuri kati ya baba na mwana. Na hiyo ndiyo sababu ambayo Mungu inamfanya ashindwe kutupa vitu hata kama anajua tuna uhitaji. Anachotaka uombe, na unapoomba unatengeneza uhusiano kati ya wewe na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na tukawa tumeanza jana kuangalia mambo ambayo hayo mambo hautakiwi uyafanye Mungu anapokuchukua hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Anaweza akatumia mazingira ulionayo kama sababu ya kukuvusha na kukuchukua kukupeleka hatua nyingine. Na tukaona ya kwamba jambo la kwanza ambalo Mungu hataki kwenye safari yako ya kwenda Kanaani, kwenye safari yako ya kwenda mahali ambapo Mungu anataka kukuchukua, jambo la kwanza ambalo hataki, Mungu anataka usimwazie upumbavu. Anapokuchukua katika hatua moja kwenda hatua nyingine, Mungu anataka usije ukajaribu kumwazia upumbavu. Na tukaona hilo jambo kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 22, ya kwamba pamoja na mambo yote ambayo Ayubu aliyapitia, lakini hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo na Mungu anapokupitisha kwenye mazingira fulani, ujue ya kwamba amekupima kwenye kipimo chake na akajua ya kwamba unao uwezo wa kuvuka na unao uwezo wa kushinda hapo mahali. Kwa hiyo hiyo hali ambayo unayoipitia isije ikawa sababu ya kufanya umkosee Mungu na kumwazia Mungu upumbavu. Ni lazima hilo jambo uhakikishe unalichunga na usije ukafanya Mungu anapotaka kukuchukua hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Na jambo la pili ni kwamba usikate tamaa, usije ukaruhusu kukata tamaa na kuona mahali ulipo ni pa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaruhusu ndani ya moyo wako kukata tamaa Na kuona mahali ambapo ulipo ni pa kudumu. Kumbuka ya kwamba Mungu hutumia changamoto za wanadamu kujidhihirisha na kuutafuta utukufu wake. Kwa hiyo unapopita katika changamoto fulani, usije ukaiona hiyo changamoto ya kudumu, kwa sababu ukiona hiyo changamoto ni ya kudumu, jambo la kwanza tulilolisema, utapoteza uaminifu mbele za Mungu. Na ukipoteza uaminifu mbele za Mungu, manake hautaona sababu ya kumtegemea Mungu. Utatafuta na kutamani kutafuta msaada mahali pengine. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ambalo Mungu anapokuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine ya maisha, iwe ni maisha ya kihuduma, iwe ni maisha ya kifamilia, iwe ni maisha ya kikazi, ni lazima uhakikishe unalichunga hili jambo. Na jambo la pili tukaona ya kwamba usije ukaruhusu. Jambo la tatu, jambo la kwanza usimwazie Mungu kwa upumbavu na usimwazie mabaya. Na jambo la pili, usije ukaruhusu kukata tamaa. Na jambo la tatu ya kwamba usije ukaacha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, usije ukaacha kumwamini Mungu. Na tulilitizama hili jambo katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya pili mstari ule wa 13. Maandiko yanasema hivi kwamba, ninaomba tulisome hili jambo kwa sababu jana hatukupita kwenye maandiko tukalitizama. Ninaomba tusome jambo hili ambalo tunasema usije ukaacha kumwamini Mungu. Kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, kama uko na Biblia yako unaweza tukafungua pamoja kitabu kile cha Timotheo wa pili, tuone hili jambo kwamba usije ukamwazia Mungu au ukaacha kumwamini Mungu. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa Mungu anapokuchukua kwenda hatua nyingine usije ukajaribu kulifanya, ya kwamba ukaacha kumwamini Mungu. Maandiko yanasema hivi, kama sisi hatuamini, manake kama sisi hatutamwamini Mungu, anasema yeye hudumu wa kuaminiwa. Manake wewe katika changamoto hiyo unayoipitia, ukiacha kumwamini Mungu, anasema yeye hudumu wa kuaminiwa. Manake wako wanadamu wengine huko ambao bado wanaendelea kumwamini Mungu, hata kama wanapita kwenye changamoto zilizo ngumu, lakini bado wanaendelea kumwamini Mungu. Na ndio maana anasema hata kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Kwa hiyo manake hata kama wanadamu wote katika ulimwengu wakaacha kumwamini Mungu, anasema bado yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa sababu bado wako malaika, bado wako wazee wanne wenye uhai, bado wako matherafi na makerubi, bado wako wale wazee 24, bado liko jeshi la maelfu la maelfu la malaika ambao wanamwamini Mungu. Kwa hiyo anasema hata sisi tusipomwamini, tukaona Mungu si mwaminifu, bado yeye anadumu wa kuaminiwa. Na pale mwisho anasema hivi, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Lakini pia kwamba hata hao malaika, hata watu wote wakaacha kumwamini Mungu, anasema bado hata yeye mwenyewe hawezi kujikana. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anakuonyesha hili jambo kwa umuhimu, ya kwamba usije ukaacha kumwamini Mungu katika hayo mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba tusogee jambo la nne sasa, ikiwa siku yetu leo ya pili tunaanza jambo letu la nne. Na jambo la nne linasema ya kwamba usije ukaacha kuona ya kuwa ahadi za Mungu ni za kweli. Usije ukaacha kuona ahadi za Mungu ni za kweli. Kumbuka jambo la tatu ni kwamba usije ukaacha kumwamini Mungu. Kwa hiyo moyo wako ukiendelea kumwamini Mungu, jambo jingine ambalo unatakiwa usije ukaliacha ni kuto kuacha kuziamini ahadi za Mungu. Kwa sababu unaweza ukamwamini Mungu lakini ukashindwa kuamini ahadi zake. Wengi wapo wanaamini ya kwamba Mungu yupo. Pamoja na kwamba wanaamini Mungu yupo, lakini hawaamini ahadi zake. Kwa hiyo jambo la nne, usije ukaacha kuamini ahadi za Mungu. Ya kwamba kila kitu Mungu ambacho amekuahidia kwenye maisha yako ni lazima uamini ya kwamba Mungu atakwenda kukifanya. Kwa hiyo jambo la tatu ni kwamba usije ukaacha kumwamini Mungu. Na jambo la nne, usije ukaacha kuamini ahadi za Mungu. Kwa hiyo wakati unamwamini Mungu, bado pia wakati huo huo unaamini ahadi za Mungu ya kwamba ni za kweli juu ya maisha yako. Naomba tutizame hili jambo kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 138 ule mstari wa pili. Zaburi 138 ule mstari wa pili. Taomba tusome Zaburi 138 ule mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: ndiye Zaburi 138 ule mstari wa pili anasema hivi: nitasujudu nikilikaribia hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako mwenyewe kuliko jina lako lote.
Hapa ndipo panapopatafuta. Anasema kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima moyo wako ujifunze kuamini ahadi za Mungu, ya kwamba kila kitu Mungu ambacho amekuahidia kwenye maisha yako ni lazima uamini kama ahadi ya Mungu ni lazima itakuwa kwenye maisha yako, kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote, kwamba jina lake yeye amelifanya kuwa dogo kuliko ahadi yake. Manake amefanya neno la kinywa chake kuwa ni neno la kuaminiwa kuliko namna ambavyo unaweza ukafikiri, kwamba kila kitu ambacho Mungu amekuahidia kwenye maisha yako, kama amekuahidia kwamba atakuvusha mahali fulani, kama amekuahidia kwamba atakusaidia katika jambo fulani, hiyo ahadi ambayo Mungu amesema nawe katika neno lako ni lazima jinsi ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ameikuza ahadi yake. Kwa hiyo unapopita kwenye hayo mazingira, kama Mungu amekusemesha wewe kwa neno lake, akakwambia kwamba labda usiogope, niko pamoja na wewe katika hayo mazingira unayoyapita, ujue ya kwamba hiyo ahadi, hilo neno alilokutamkia ya kwamba usiogope, niko pamoja na wewe katika haya mazingira, uamini ya kwamba hiyo ahadi ya Mungu ni ya kweli, kwa sababu Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira usije ukapoteza au ukaacha kuamini ahadi za Mungu. Ni jambo muhimu sana, kwa sababu ahadi za Mungu ndizo zinazokupa tumaini, na ahadi za Mungu zipo katika neno. Na maandiko yananiambia kwamba kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo manake unapoziamini ahadi za Mungu, zile ahadi za Mungu ambalo ndilo neno lake linakutengenezea ndani yako uhakika, na huo uhakika unakupa kuona ya kwamba mazingira nilionayo ni ya kitambo tu, Mungu anayatumia haya mazingira kwa ajili ya kunivusha na kunipeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo kwetu ni jambo la nne. Na jambo la tano ni kwamba usije ukapoteza uvumilivu na kusubiri wakati na majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la tano, ya kwamba usije ukapoteza uvumilivu na kusubiri majira na wakati wa Mungu. Pamoja na kwamba utapita kwenye mazingira yaliyo magumu, utapita kwenye mazingira ambayo moyo wako wakati mwingine unakufanya utake kukata tamaa, ambapo yamkini watu wanasimama na kukuchagiza kwa maneno yaliyo mabaya, wanasimama na maneno ya kukuvunja moyo. Usije ukaruhusu ya kwamba ili jambo, usije ukaruhusu kupoteza uvumilivu na kusubiri wakati wa Mungu na majira yake. Ni jambo muhimu sana. Ni lazima kwenye haya mazingira unayoyapitia uombe Mungu akupe uvumilivu. Umwombe Mungu akusaidie usipoteze uvumilivu, kwa sababu unaweza ukawa unamwamini Mungu na unaweza ukawa unaamini ahadi za Mungu, lakini kama ndani yako hauna uvumilivu, maana yake hautakuwa na uwezo wa kusubiri wakati na majira ya Mungu kukutoa au kukuvusha hapo mahali ulipo. Ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ndani yako Mungu anapoyatumia hayo mazingira ulionayo. Na jana tulitizama ya kwamba katika Biblia watu wote ambao Mungu aliwapitisha kwenye mazingira yaliyo magumu ndio mwisho wao ulikuwa ni mzuri kuliko vile mwanzo wao. Na tukasoma habari za Ayubu, tukaona jinsi ambavyo Ayubu alipita kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu alimwamini Mungu na akaamini ahadi zake, na bado ndani yake akawa na uvumilivu, pamoja na kwamba alikaa kwenye yale mateso kipindi cha miaka 3, lakini moyo wake ulikuwa na uvumilivu, na alipokuwa na uvumilivu akaja akaipata, akafanya Mungu mwisho wake kuwa mzuri kuliko mwanzo wake, kwa sababu ndani yake alimwamini Mungu. Na alipomwamini akaamini ahadi zake, na alipoamini ahadi zake akajua ya kwamba pamoja na kwamba ninapita hapa mahali ninapopita ni pa muda tu, pako mahali ambapo ninapopaendea, na hapo mahali ninapopaendea sio kwamba ninaweza nikatoka leo au kesho. Haijalishi ya kwamba nitatoka kesho, nitatoka mwaka ujao, lakini kwa sababu Mungu aliyesema ni mwaminifu na ninamwamini, nitasubiri majira yake na nyakati za kwake. Ni lazima kusubiri wakati na majira ya Mungu, kwa sababu kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu kwenye maisha ya kwetu yanakuwa kwenye wakati wa kwake. Hata uombe, hata ufanye nini, Mungu hayawezi kuyaondoa hayo mambo, kwa sababu hayo mambo anayatumia kama sehemu ya kukuvusha wewe na kukupeleka hatua nyingine. Wakati wote ambapo Ayubu alikuwa akipita kwenye mazingira yaliyo magumu, usije ukafikiri alikuwa haombi, alikuwa anaomba. Na yamkini waliinuka na wandugu ambao walisimama na kufunga pamoja naye, walisimama na kuomba pamoja naye. Sio kama Mungu alikuwa yasikii maombi ya Ayubu, lakini kwa sababu yale mambo yalikuwa yamefungwa kwenye wakati, ilikuwa ni swala la kusubiri majira na nyakati ambazo Mungu alikuwa ameziamuru. Na wakati huo ujue ya kwamba Mungu alikuwa anamtizama Ayubu na shetani alikuwa anamtizama Ayubu, na shetani ndiye aliyeomba kibali kwa Mungu cha kumtesa na kumsumbua Ayubu. Kwa hiyo manake Mungu alikuwa amemwamini Ayubu na aliamini kwenye hayo mazingira anayoyapitia Ayubu hawezi Kumwazia Mungu upumbavu wala hawezi kumkosea Mungu. Na shetani alikuwa anasubiri saa ambapo Ayubu atamwazia Mungu kwa upumbavu na atamkosea Mungu apate kumwadhibu zaidi. Lakini Ayubu alikuwa mvumilivu na akajua kwenye haya mazingira ninayoyapitia bado Mungu nayemtumaini ni Mungu mwaminifu na hawezi akaniacha hapa mahali nikakaa pa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaliona hili jambo kwenye kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza tutasoma na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Angalia mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa hiyo kuna majira. Unaweza ukapita kwenye majira ya kulia. Ni majira ambayo Mungu ameyaruhusu. Ni lazima ujue ya kwamba kila jambo lipo kwa majira na wakati wa kwake. Ujue ya kwamba kama leo unapita kwenye majira ya kulia, ipo saa ambapo utapita kwenye majira ya kucheka. Maana Mungu amesema kila jambo lipo kwa wakati wake na kwa majira yake. Kwa hiyo kama unapita kwenye kipindi cha mateso, kwenye kipindi cha mahangaiko, ujue ni cha kitambo tu, kwa sababu kila jambo mbele za Mungu liko kwa wakati wa kwake. Ukipita kwenye wakati wa kulia, ujue unakuja wakati wa kucheka. Ukipita kwenye wakati wa uhitaji, ujue utakuja kwenye wakati wa kuwa na kila kitu. Ukipita kwenye wakati wa kupungukiwa, ujue utakuja kwenye wakati ambao wa kudhiliwa na kuwa na kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapopita kwenye wakati fulani, ni lazima uhakikishe haupotezi tumaini na unalinda moyo wako kiasi ambacho unakuwa na uvumilivu na unakuwa unasubiri wakati na majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Ayubu aliweza kufanikiwa na hakumtenda Mungu kwa uovu, hakumwazia Mungu yaliyo mabaya, kwa sababu ndani yake alikuwa na uvumilivu, na huo uvumilivu ukafanya asubiri wakati wa Mungu akumtoa kwenye mateso. Na wakati wa Mungu ulikuwa ni ndani ya miaka 3. Maanake pamoja na kwamba aliomba kabla ya ile miaka 3, Ayubu hakuweza kutoka kwenye yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho siku yetu ya leo, baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Tutakuwa tuna maombi pamoja na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, jambo ambalo kwetu ni jambo la sita, ni kwamba usije ukaruhusu manunguniko ya kutawale na usiwe mwepesi wa kusema kipindi hicho. Usiruhusu manunguniko ya kutawale na usiwe mwepesi wa kusema au wa kunena kipindi hicho ambacho Mungu anakuchukua kukupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hayo mazingira Mungu ambayo anayatumia kukupeleka hatua nyingine, usije ukaruhusu manunguniko, na pia usiwe mwepesi wa kufungua kinywa chako kusema, kwa sababu kwenye hayo mazingira ni rahisi unaweza ukasema maneno yaliyo mabaya, ni rahisi unaweza ukasema maneno ya kumkufuru Mungu. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira ni lazima uhakikishe hauruhusu manunguniko, lakini pia ni lazima uhakikishe ya kwamba hauwi mwepesi wa kufungua kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 20 ule mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 20 ule mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Hesabu sura ya 20, ule mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi. Mstari wa 3 anasema hivi: watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mstari wa 4, mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili, ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome pia ile sura ya 14 ya kitabu hiki cha Hesabu. Nataka nikutizamishe jambo moja muhimu sana, jambo moja zuri sana ambalo litakusaidia upate kujenga hoja na uone jinsi ambavyo hautakiwi kwenye hayo mazingira kuruhusu manunguniko na kufungua kinywa chako haraka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kwenye kitabu cha Hesabu hii sura ya 14, hasa tukianza na ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: mkutano wote ukapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, tungekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Mstari wa 4, wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa wakusanyiko la wana wa Israeli. Twende kwenye ule mstari wa 24. Twende kwenye ule mstari wa 20, sura hiyo hiyo, mstari wa 20.
Tusome mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Baada hapo tutakuja kutafakari. Anasema hivi, Bwana akasema, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hayo wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu anasema hakika yangu anasema hivi, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeingia. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye aliandamana kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Na mstari wa 26, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu. Mungu anayatumia maneno yao, anasema kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu. Naona hicho kitu. Wao walifikiri kwamba wanapotamka wanatamka tu maneno ambayo hayana maana mbele za Mungu, lakini Mungu anayatumia maneno yao haya hayo. Anasema hivi, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao watajua nchi ninyi mlioikataa. Bwana Yesu asifiwe. Unaliona hili jambo? Wana wa Israeli walipokuwa Mungu anawatoa kwenye mazingira ya utumwa katika nchi ya Misri, anawapeleka katika nchi ya ahadi, walisahau ya kwamba chochote wanachokisema mbele za Mungu kilikuwa kikirekodiwa, na walichokuwa wakikinena mbele za Mungu, Mungu alikuwa anakisikia. Mungu anasema hivi kwamba wamenijaribu mara 10 hizi zote nimekuwa nikiwavumilia. Maanake tangu Mungu alipoanza kuwatoa katika nchi ya Misri, wana wa Israeli walikuwa wakiendelea kumjaribu Mungu. Na walipokuwa wakiendelea kumjaribu Mungu, maandiko yanasema Musa aliposogea mbele za Mungu kuwaombea msamaha, Mungu alikuwa akiwasikia. Wakamjaribu mara ya kwanza, Musa akapanda mlimani pa Bwana akawaombea msamaha, Mungu akawasamehe. Wakamjaribu mara ya pili, wakamjaribu mara ya tatu, wakamjaribu mara ya nne, mpaka ikafika mara 10, Mungu anawavumilia. Ilipofika hapa mahali walipozungumza kwa vinywa vyao ya kwamba ni aheri tungekufa Misri au ni bora tufe hapa kuliko watoto wetu wakawe watumwa jangwani, Mungu alipolisikia hilo neno, maandiko yanasema hivi kwamba akamwambia Musa ya kwamba nichukuane na mkutano mwovu kiasi hiki hata lini, ambao hauamini? Pamoja na matendo yangu yote niliyowatendea, lakini bado hawaniamini kiasi ambacho wanaendelea kunikosea na kuninung'unikia. Kwa hiyo walifungua vinywa vyao wakasema ya kwamba ni aheri tufe hapa kuliko kukaa na kuendelea kuteseka. Na anasema kwamba hata tukifa hapa watoto wetu wataendelea kuwa watakwenda kuwa watumwa kule. Na Mungu akasema, Musa, nalitumia neno lao hilo hilo, pamoja na kwamba umesema niwasamehe nisiwatende uovu, lakini kwa sababu ya maovu yao walioyanena juu yangu nitawaangamiza, na kizazi chao walichosema kitakuwa utumwani, kitakuwa mateka, ndicho ambacho nitakipa nafasi ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo wakajikuta wale wote kuanzia miaka 19 na kuendelea waliokuwa wamefungua vinywa vyao na kumnung'unikia Mungu na kusema maneno ya kwamba ni aheri tufe hapa jangwani au tungekufa kule Misri, Mungu akayatumia maneno yao akawaua. Sikiliza jambo hili. Maandiko yanasema hivi, uweza wa mauti na uzima upo katika uweza wa ulimi. Kile unachokitamka ndicho kinachoamua hatima ya maisha yako. Ukitamka mauti, ujue katika ulimwengu wa roho shetani anaitumia hiyo mauti kukushambulia. Ukitamka uzima, ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho hiyo ina nguvu. Maana yake maneno ya kinywa chako yanayo uwezo wa kuleta mauti kwenye maisha yako, yanayo uwezo wa kuleta mauti kwenye mambo yako, yanayo uwezo wa kuleta mauti katika jambo lolote lile. Kwa hiyo ni wakati ambao unatakiwa uchunge, usije ukafungua kinywa chako kwa haraka, wala usije ukamnung'unikia Mungu, kwa sababu yale unayoyatamka wakati mwingine adui anaweza akayatumia katika ulimwengu wa roho kukuadhibu na kukupiga. Hawa watu Walifungua kinywa chao na kumnenea Mungu upumbavu. Walifungua kinywa chao na kumnenea Mungu ya kwamba ni afadhali tungekufa hapa, maana watoto wetu wataenda kuwa watumwa kule katika nchi ambayo Mungu ametuahidia. Wakajikuta wanakufa kwa sababu ya maneno yao. Uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi unapitia mahali pagumu kiasi gani, uamini ya kwamba Mungu anayatumia hayo mazingira kama ngazi ya kukuvusha na kukupeleka hatua nyingine. Ukiangalia wakina Sara walikuwa wamama ambao hawajapata watoto, lakini hawakumnung'unikia Mungu na walikuwa wakifurahi. Na hata Sara alipofika umri wa miaka 90 bado sio kwamba alikuwa anamnung'unikia Mungu, hapana. Na hata wakati wale malaika wamemtembelea Ibrahimu, wanamwambia kwamba majira yajayo mwaka kama huu mkeo Sara atakuwa ni mjamzito. Sara alicheka kwa sababu aliona ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini sio kwamba alicheka kwa maana hamwamini Mungu. Alicheka kwa maana ya kwamba anaona kwake litakuwa ni jambo la ajabu. Naye alikuwa anajua ya kwamba ikishafika miaka 90 katika desturi na kawaida ya wanawake haiwezekani tena kupata mimba. Lakini wale malaika waliposikia wakamwambia, je, kuna neno gumu la kumshinda Bwana? Kwenye hayo mazingira unayoyapitia, haijalishi ni mazingira ya utasa, kila unachokifanya unaona hakikuzalii matunda, kila unachogusa unaona hakifanyiki. Haijalishi unapita kwenye mazingira ya mateso kama taifa la Israeli, haijalishi unapita mahali palipo pakame pa namna gani, haijalishi unapita mahali ambapo hakuna maji wala hakuna chakula, unapita mahali ambapo hakuna hela haipatikani ya kulipa kodi, au hakuna hela ya kulipa ada ya watoto, au hakuna hela ya kufanya mambo, unaona kama vile mambo hayasogei, mambo hayaendi. Usije ukajaribu kufungua kinywa chako na kumnung'unikia Mungu, kwa sababu ni kwa kitambo tu Mungu anayakusudia kuyatumia hayo kukuvusha na kukupeleka hatua nyingine. Ni muhimu sana ndugu yangu kulifahamu hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa kwa sehemu mambo ambayo Mungu alinipa kutafakari, na ninaamini kutokea hapo Mungu ataendelea kusema na wewe na utapata mambo mengine sana utakapoendelea kutafakari na utakapoendelea kurejea na kupitia kwenye haya maandiko. Ninaamini Mungu atajaza kitu zaidi ndani ya moyo wako na yatakusaidia kumwamini Mungu na kuongeza kiwango chako cha kumtumaini na kumtegemea Mungu. Haijalishi ya kwamba unaweza ukapita kwenye mazingira gani, lakini kwa sababu ndani yako Mungu ataweka hii mbegu na ataachilia haya mambo, yatakusaidia kuongeza uvumilivu, kuongeza uaminifu wako, kuongeza kuamini na kukumbuka ahadi za Mungu ya kwamba ni za kweli. Na kumbuka lengo la somo hili ni kukukumbusha na kukuonyesha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu sana kuliko jinsi ambavyo tunavyomfikiria. Mungu ni mwaminifu sana kuliko jinsi ambavyo tunavyomuwaza. Yeye ni Mungu ambaye ahadi zake na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Neno alilolisema hata ipite karne kwa karne, neno lake haliwezi kutanguka wala haliwezi kubatilika. Alichokuahidia kwenye maisha yako ndivyo jinsi kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuwa na mafundisho katika hizi siku mbili. Ninaamini kabisa ndani ya moyo wangu Mungu amesema na wewe, amezungumza na wewe, na ninaamini umedaka kitu ambacho kitakusaidia sana kusogea hatua nyingine. Na tulizungumza kwamba siku ya leo pia tutakuwa na maombi na maombezi. Haijalishi uko live au utapita baadaye kutizama haya mafundisho, lakini ninachoamini ya kwamba maombi hayana umbali, na ninachoamini ya kwamba nguvu za Mungu zipo. Tutakachokifanya hapa, utakapokuja kukutana na haya maombi, nina hakika na ninamwamini Mungu ya kwamba atakuhudumia na atakugusa. Na lengo ya kwamba tulipojifunza hili somo tupate kuomba ya kwamba Mungu atukumbuke kwenye zile nyakati ambazo tunazipitia, kama vile alivyowakumbuka watu wake wakiwa katika nchi ya utumwa, wamekaa miaka 400, Mungu akawakumbuka. Na sisi wakati mwingine tunapita kwenye mazingira ambapo umefika wakati wetu wa kutoka, lakini kwa sababu hatujui, aidha tunajua, tumeendelea kukaa hapo mahali. Na sisi tumkumbushe Mungu, tumwambie Mungu tunataka tutoke hapa mahali, imetosha kukaa hapa mahali tulipo. Na anapotuchukua kwenda hatua nyingine, hata kama tutapita kwenye maumivu, tusije tukayatizama hayo maumivu na tukamkosea Mungu kwa kuyafanya haya mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa uaminifu kabisa hapo ulipo upate kutulia, upate kumwambia Mungu asante kwa ajili ya somo hili, lakini pia tuzipeleke haja zetu mbele zake. Anasema hivi, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu ameifunua neema yake, ipo, anataka tu sisi twende kiti cha neema, ambapo pale kwenye kiti cha neema tunapata mambo mawili. Tunapata rehema, maana tunapata msamaha wa dhambi, lakini pia katika kile kiti cha neema tunapata neema, ambayo hiyo neema inatusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo katika haya mazingira tunayoyapita, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, ujue ya kwamba iko neema ambayo Mungu huwa anaiachilia kwa watu wake, ambayo hiyo neema inawasaidia watu wake wakati wa mahitaji. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, Nina ujasiri wa kusema wewe uko hai kwa sababu wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni Alfa tena wewe ni Omega. Wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe kwa ishara, kwa miujiza na maajabu. Tena wewe Mungu ni mwaminifu kuliko yeyote. Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe kwa uaminifu wako jinsi ulivyo Bwana. Maana wewe ni Mungu ambaye unaliangalia neno la kinywa chako ili upate kulitimiza. Lile neno ulilolisema juu ya watu wako kama ahadi, unalifuatilia na kulitizama ili upate kulitimiza Bwana. Nasi Mungu tuna ujasiri kabisa wa kupakaribia patakatifu pa patakatifu pako kwa ajili ya kupata neema ambayo hiyo neema saidia wakati wa mahitaji. E Bwana, e Mungu uliye hai, ninasimama mbele zako kama kuhani kwa msaada wa damu ya Yesu, nikiomba toba kwa ajili yangu kama kuhani, na nikiomba toba kwa ajili ya yeyote ambaye atapata kuyasikia haya maombi. E Bwana, likiweko jambo lolote ambalo Mungu tulifungua vinywa vyetu tukalinena mbele zako kama upumbavu, au Mungu tulikuwazia yaliyo mabaya, e Mungu, katika damu ya Yesu tunaomba utusamehe na kuturehemu. E Bwana, tunaomba utusamehe na kuturehemu e Bwana, wala usituhesabie kuwa na hatia katika hayo mambo. Haijalishi Mungu tuliacha kukuamini, haijalishi Mungu tulifanya na kuona ahadi zako si za kweli. Tunachoomba Mungu tusamehe na kuturehemu. Tunachoomba Mungu tusamehe na kuturehemu e Bwana. Hatukujua jinsi ya kwamba unatupenda kiasi hiki, hatukujua jinsi ambavyo Mungu unatuwazia mema kiasi hiki, hatukujua ya kwamba jinsi ambavyo unaweza ukatumia mabaya kwa ajili ya kutupeleka mahali pazuri. Mungu tunakuomba uturehemu na kutusamehe. Mungu tunakuomba uturehemu na kutusamehe Bwana. Wala usiyakumbuke maovu yetu, wala usikumbuke matendo yetu e Bwana, na uyafute majina yetu kwenye kile kitabu cha hukumu, bali uyaandike majina yetu kwenye kile kitabu cha uzima e Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba utusamehe tulipofungua vinywa vyetu tukanungunika mbele zako e Bwana, tulipofungua vinywa vyetu tukalalamika mbele zako e Bwana, tulipofungua vinywa vyetu tukasema kwa haraka. Yamkini Mungu tulijitamkia maneno ya kujifisha, tulijitamkia maneno ya kukata tamaa, lakini wewe Mungu bado mawazo yako ni mema juu ya maisha yetu. Tunaomba Mungu turehemu na kutusamehe. Tunaomba Mungu turehemu na kutusamehe e Bwana. Na Mungu umesema wakati mwingine unatumia mabaya kwa ajili ya kututendea mema, na umesema ya kwamba unapotutendea yaliyo mabaya unataka kuufanya mwisho wetu kuwa mwema kuliko mwanzo wetu e Bwana. Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe? Kiti chako cha enzi msingi wake ni haki na hukumu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tuna ujasiri kabisa wa kusema ya kwamba hakuna aliye kama wewe Bwana, maana wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu, na uaminifu wako ni kizazi na kizazi. Kila ulichosema Bwana lazima kiwe juu ya maisha yetu. Kila ulichokinena ni lazima kiwe juu ya maisha yetu e Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaambatana na watumishi wako mahali popote pale walipo, maana Mungu ninajua katika imani hakuna umbali, ninajua katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. E Mungu, yeyote anayejiungamanisha na maombi haya e Bwana, akiwa na mahitaji au anapita mazingira ambapo ni pagumu, au anapita mazingira ambapo pa uhitaji, anapita mazingira ambapo akili yake Mungu imeona mambo hayawezekani, anapita mahali ambapo amekata tamaa, anapita mahali ambapo anaona kila kitu kimesimama hakiendi, Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninaomba katika damu Yesu Kristo wa Nazareti, umpelekee msaada e Bwana, utupelekee msaada wako toka patakatifu pako e Bwana, na utupe ile neema inayofunuliwa wakati wa mahitaji e Bwana, itusaidie kuvuka hapo mahali, itusaidie kutukwamua mahali tulipokwama e Bwana. Tunatamani kutoka hii hatua kwenda hatua nyingine, ili Mungu tusikunungunikie, ili Mungu tusikukosee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ukiweko mkono wowote wa uovu, maana Mungu tunajua katika maandiko shetani alitumia nafasi ile kumjaribu Ayubu, nasi Mungu tunakwenda kinyume kabisa. Ukiweko mkono wowote wa uovu, ukiweko mkono wowote wa shetani kwenye maisha yetu, anatujaribu au anatumia maisha yetu kama vile fimbo kutuadhibu au kama vile fimbo kututesa, ili tupate kukunungunikia Bwana, ili tupate kukosea kwa mawazo au kwa namna yote ile. Ninakwenda kinyume kabisa na kila mkono wa uovu juu ya maisha yetu. Ninakwenda kinyume kabisa na kila mkono wa adui juu ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu kila jambo la adui, ninavuruga kila mipango ya kuzimu, ninatangua kila mashauri ya giza. Jambo lolote lililofanywa zamani au limefanywa sasa au litafanywa wakati ujao, lenye lengo la kutuharibia, lenye lengo la kutuvuruga, tunalipangua na kulivuruga katika ulimwengu wa roho, tunalitangua na kulivuruga katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na kwa jina la Yesu Kristo.
wa Nazareti. Tunakataa e Bwana kuendelea kukaa kwenye kipindi cha mateso wakati wakati wetu wa kutoka umefika Bwana, kama vile ulivyowakumbuka watu wako baada ya miaka 400 uliwakumbuka na ukamwambia mtumishi wako Musa ya kwamba kilio chao kimekufikiria we Bwana, ya kwamba umeyaona mateso yao e Bwana. Nasi Mungu tunaomba yakiweko mateso kwenye maisha yetu, tunaomba Mungu upate kuyaona. Yakiweko mahangaiko kwenye maisha yetu, tunaomba Mungu upate kuyaona. Yakiweko masumbufu kwenye maisha yetu, tunaomba Mungu upate kuyaona, maana wewe ni Mungu ambaye unaangalia na unaona Bwana. Tunaomba vilio vyetu vifike mbele zako, tunaomba mateso yetu yafike mbele zako, upate kuona na upate kuyaishi yale maumivu kama ulivyoishi wakati wa watumishi wako wakiwa Misri. Maana uliona mateso wanayoteswa, uliona maumivu wanayopata, uliona kuhangaika kwao, na ukatengeneza mazingira ya kuwaokoa, ukatengeneza mazingira ya kuwatoa katika nchi ya utumwa. Nasi Mungu, haijalishi tupo kwenye mazingira gani ya utumwa, ninaomba Bwana neema yako, ninaomba Bwana jicho lako litutizame, ninaomba Bwana utupelekee msaada wako toka patakatifu pako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yote Mungu ambaye anatizama, yote Mungu ambaye atasikia maombi haya, ikiwa anapita kwenye mazingira ya mateso, anapita kwenye mazingira ya utumwa, haijalishi ni utumwa gani, ninaomba Mungu ukapate kumkumbuka Bwana na ukampelekee msaada toka patakatifu pako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ikiweko yote Mungu anasumbuliwa na magonjwa, anasumbuliwa na udhaifu wa kila namna, umetupa amri ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Nami kwa mamlaka ulionipa ninaweka mkono wao kwa njia ya imani, ukapate kumgusa aliye kitandani, ukapate kumgusa aliye hospitalini, ukapate kumgusa anayesumbuliwa kwa namna yote ile Bwana, ukaupeleke uponyaji wako, ukaupeleke uponyaji wako, ukapeleke uponyaji wako, ukapeleke uponyaji wako e Bwana. Aliyefungwa na adui, ninazivunja nira zote za shetani, ninafungua mafungo yote ya ibilisi, ninafungua vifungo vyote vya ibilisi, maana imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nipate kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma nipate kuwaganga waliovunjika moyo, waliovunjika moyo kwa ajili ya changamoto hizo Bwana. Ninaomba ukapate kuwaganga, ukapate kuwapa tumaini tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliofungwa e Bwana, ukawatangazie saa ya kufunguliwa kwao, ukawatangazie saa ya kuwa na uhuru wao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakwenda kinyume na nguvu zote za giza, tunakwenda kinyume na roho zote za giza, yakiweko mapepo yoyote, ikiweko nguvu yoyote ya uganga au uchawi inayofanya vita kwenye maisha yetu, ikiweko nguvu yoyote, ukiweko aina yoyote ya uchawi, uchawi wa ukamchape, uchawi wa upiga usiri, uchawi wa upiga mafundo, uchawi wa unajimu wa kusoma nyota, tunauharibu kwa damu ya Yesu, tunauharibu kwa damu ya Yesu. Tunakataa kila nguvu za giza, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza ili katika ulimwengu wa roho. Nami kwa mamlaka ulionipa ninafanya vita na wakuu wa giza hili, ninafanya vita na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Ninavuruga mipango yote ya uovu, ninavuruga mipango yote ya kipepo mahali popote pale e Bwana ambapo yamefanyika mambo ya kipepo, yamefanyika mambo ya kiganga, yamefanyika mambo ya kichawi na yakaharibu maisha yetu kwa namna yote ile. Bwana, ninaingia katika ulimwengu wa roho. Ninamtuma malaika Mikaeli apate kuamuru majeshi, apate kuamuru majeshi, apate kuamuru malaika wa vita usiku wa leo waingie, usiku wa leo waingie mahali popote pale ambapo yamefanyika mambo ya kichawi, yamefanyika mambo ya kiganga, yakavuruga maisha yetu na kuharibu. Ninatuma jeshi la malaika wa vita waingie katika ulimwengu wa roho na kufanya vita, na kufanya vita nao mahali popote maisha yetu yalipofungwa, mahali popote pale uharibifu ulipofanywa, iwe nafsi zetu zimehifadhiwa, iwe roho zetu zimehifadhiwa, yawe majina yetu yamehifadhiwa, ziwe sura zetu zimehifadhiwa, ziwe roho zetu, chochote kile kimehifadhiwa. Ninaamuru hao malaika wa vita usiku wa leo waingie mahali popote pale, iwe kwenye mapango, kwenye makaburi waingie, iwe kwenye miti waingie, mpaka chini ya maji waingie, na kufanya vita na kila nguvu za giza, na kufanya vita na kila roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninashinda ikiweko vita yoyote, ninawafuatia kwa jina la Bwana wa majeshi, maana imeandikwa, kwa msaada wa Bwana tutalifuatia jeshi. Nami kwa jina la Bwana wa majeshi ninafuatia majeshi yote ya uovu, ninafuatia majeshi yote ya adui, ninafuatia majeshi yote ya kuzimu yanayofanya vita, yaliyoiba cha kwetu. Ninaamuru katika ulimwengu wa roho yapate kuachia na kurejesha sasa. Ropo koriabasata riko sandaraba koriaba riko robosata rabakondo robosika ribo koria masanda rabasata, kwa jina la Yesu ninaamuru kila kilichoibwa adui rudisha juu ya maisha yetu. Ninaamuru kila kilichonyang'anywa kipate kurejeshwa kwenye maisha yetu, Kila walichofanya mateka kwenye ulimwengu wa roho, ninaamuru wapate kuachia, ninaamuru wapate kuachia, ninaamuru wapate kuachia, ninaamuru wapate kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkono wa uovu uliokamata, uliomiliki cha kwetu, ninaamuru upate kuachilia sasa, ninaamuru upate kuachilia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatuma moto katika ulimwengu wa roho, ninatuma moto katika ulimwengu wa roho. Ninaagiza uponyaji, ninaagiza uponyaji, ninaagiza uponyaji, ninaagiza uponyaji. Ukufikiria hapo mahali ulipo, ukufikiria mahali hapo ulipo, chochote kinachokusumbua, ukiweko udhaifu wowote, yakiweko magonjwa yoyote, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo ya kuachia hapo mahali ulipo, ya kuachia mahali hapo ulipo, ya kuachia mahali hapo ulipo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Rapo koria basata, ripo koria bandara basando, mando robo koria basata rabakoriba, rikandara bakorika, ripasata rabako, rikasanda rabasiko, riko sata rabakoria masata. Kila roho za maonezi, kila roho za magonjwa, ninaamuru zipate kukuachia, ninaamuru zipate kukuachia. Huo utumwa wa udhaifu, huo utumwa wa magonjwa upate kukuachia, upate kuwa huru, upate kukuachia, upate kuwa huru. Nami nakutangazia uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea na wote ambao wanatuma nafasi za application kwa ajili ya kazi kwenye majira haya. Mungu, ninaomba akupelekee msaada. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umejiungamanisha na madhabahu hii, wewe ambaye umejiungamanisha na kipindi hiki, Mungu akupelekee msaada toka patakatifu pake. Jina lako mahali popote litakapoonekana likapokee kibali, likapokee kibali. Sura yako mahali popote itakapoonekana ikapokee kibali. Ninaivika passport yako kwa mvuto wa Kristo. Ninaivika passport yako kwa mvuto wa Kristo. Kila atakayetizama sura yako akaseme wow, akaseme yes, ndio huyu tuliokuwa tunamtaka. Pokea kwa jina la Yesu Kristo kibali. Pokea kwa jina la Yesu Kristo roho ya upendeleo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo roho ya kibali. Ukapokee kibali toka kwa Bwana, ukapokee upendeleo toka kwa Bwana. Hata kama vyeti vyako, hata kama maombi yako yatakuwa yamefichwa kwa namna gani, ninaamuru roho ya Kristo ikapate kuyafukua hayo maombi na ikayaweke peupe, maana imeandikwa hakuna neno liwezalo kusitirika. Nami ninaamuru kwa hiyo nguvu hayo maombi yako yakapate kuwa peupe na yakaonekane, na sura yako ikaonekane, ikapate kibali mbele zao, na jina lako likaonekane, likapate kibali mbele zao, na ukapokee kwa jina la Yesu Kristo, na ukapokee kwa jina la Yesu Kristo, na ukapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu uliye mwaminifu kwa ajili ya jioni uliyoifanya Bwana. Tunakubariki na kukutukuza we Mungu uliye mwaminifu, maana hakuna aliye kama we Bwana, maana hakuna aliye kama we Bwana. Asante Mungu kwa sababu umetupa nafasi ya hizi siku mbili kukaa kwenye maombi. Nami Mungu ninaomba kwa ajili ya majira haya usiku tunapoenda kuipumzisha miili yetu, ninaomba neema yako Bwana itufunike na kutuatamia. Ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Adui asipate nafasi ya kutushambulia kwa jinsi yote ile, adui asipate nafasi ya kutupiga kwa jinsi yote ile. Tunajifunika kwa neema yako, tunajifunika kwa damu yako, na tunaamuru jeshi na malaika wako watakatifu, wale wanaofanya kituo na kigao wakiwazungukia wacha Mungu wako, wakatuzingire usiku wa leo na kutulinda Bwana, tupate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.